Ashakatala kuongea.
Umeongea kidogo tu basi, zungumza kidogo tuambie, zungumza na wananchi.
Wananchi. Mimi nawaambia waendelee kutusapoti, waendelee kutusapoti huku, waendelee kutusapoti na sisi kama wachezaji na timu pamoja tutapambana. Mechi za nyumbani lazima tuchukue pointi 3 na mechi ya away tufanye tena vizuri.
TP Mazembe mnakuja kucheza nao mwishoni mwa juma hili siku ya Jumapili. Maandalizi yako, namna ambavyo umesikia baada ya kukutana na watu wa timu inatoka nchini kwenu kule Kongo?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Mazembe ni timu nzuri na tunajuana vizuri. Nadhani itakuwa mechi nzuri sana na sisi ndio tutakuwa nyumbani, tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Baada ya mchezo ule watu wengi walizungumza kwamba ulikamiwa sana Mayele, ndio sababu pengine ilipelekea wewe usifunge goli kwenye ule mchezo.
Kukamiwa ni kawaida, kukamiwa ni kawaida. Sha kucheza mechi nyingi na kamiwa alafu nafunga. Inatokea kwenye mpira wa miguu, matokeo ndio hayo, tumeikubali na tunaenda kujiandaa ndio kufanya vizuri mechi ijayo.
Sawa, zungumza na wananchi ambao pengine kama umeanza kukata tamaa hivi baada ya kupoteza mchezo dhidi ya US Monastir.
Mwananchi wa kweli hawezi kukata tamaa mechi ya kwanza kwa sababu bado tuna mechi nyingi mkononi, tuna mechi 3 za nyumbani na mechi 2 za away. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kutusapoti na watuombee dua nyingi na inshallah tutafanya vizuri.
Wapo wachezaji wengi ambao wanakufahamu kutokea TP Mazembe, hii haiwezi kuleta ugumu kwenye mchezo huu?
Nani?
Wachezaji wengi wanakufahamu kutoka pale TP Mazembe, hii haiwezi kuwa ngumu?
Sisi wote tunafahamiana kwa sababu ni dabi ya Kongo, tutaileta hapa Tanzania Jumapili. Nadhani nimesema hapa itakuwa mechi nzuri sana na naambia wananchi waje wengi uwanjani washabikie timu yao, na sisi kama wachezaji tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Wananchi wa
Huyu ni mchezaji wa klabu ya Yanga African Azizi Stefano Ki akiwa naye ameshawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapo sasa akiwa anakabidhi baadhi ya dokumenti ambazo alizofika nazo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna baadhi makarablasha, nadhani zawadi, sijui naona kama ni cheni na vifaa mbalimbali akiwa anavikabidhi hapo, na sasa akiwa anapanda katika gari ambalo la klabu ya Yanga African akitokea kule nchini Tunisia kucheza mchezo wao wa kwanza katika duru hili la kwanza. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ameshaviweka hapo. Azizi Stefano Ki ameshaingia ndani ya gari sasa kuelekea katika kambi yao ya Yanga African. Wa klabu ya Yanga African Yannick Bangala Litombo akiwa na yeye ameshawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ametokea huko nchini Tunisia baada ya kucheza mchezo wao wa kwanza.
Super, Stopper, how are you by the way?
I'm fine. I'm fine.
Are you fine?
Yeah.
How was the game?
Hii machi tunacheza hivyo machi ngumu. Tunacheza hapa, tunasubiri hapa Mazembe. Tunajua hii machi ya Mazembe iko machi ngumu. Kama unacheza na nyumbani unashinda tu. Tuko tu concentration for the game. Yeah.
Okay.
Mmepoteza mchezo uliopita, haujashusha morali yoyote ile kwa upande wenu wachezaji?
Morali iko juu, morali iko juu. Hii ndi football. Yeah.
Okay, Bangala.
Yaani kiwe ni Mkongo na timu ambayo unakwenda kucheza nao dhidi ya TP Mazembe yenyewe inatokea Kongo. Hebu tuambie kaliba ya timu za Kikongo leo mwenyewe kama unavyofahamu. Tuambie ugumu kwa kidogo kama mchezaji ambaye una uzoefu.
Tunajua TP Mazembe iko timu ya Kongo. Tunajua TP Mazembe iko timu kubwa. Kama unacheza nyumbani unashinda tu. Hii ndio football.
Sawa, unaamini kwa asilimia ngapi kwamba mnaweza kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa?
Hauna shida, hauna shida hata moja.
Pointi 3 ni lazima.
Yeah, mcheza na nyumbani unataka pointi 3 finish. In the competition.
Yannick, tuambie kuhusiana na ile clip ambayo inasambaa sana mitandaoni pale ulipojaribu kumpatia mkono mchezaji wa US Monastir akakataa. Tuambie ile moment ilikuwaje?
Hii no fair play. Football is the fair play. Hii no fair play. Tunacheza hapa, banaona tunafanya hii kazi hapa mzuri, finish.
Chochote kiziki sasa, na yeye pia akiwa anajiongea kuelekea katika usafiri wake sasa baada ya kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa na yeye pia akiwa anaelekea katika gari lake sasa baada.
Sio wananchi want to hear you.
Oya, kushoto kulia.
Okay. Can you talk anything?
I'm sorry, I can't speak about football. Sorry. I can't speak about football.
You want to speak about music? Huh?
I can't speak about football.
Okay, you come back to Tanzania and yes, this weekend you're gonna play with TP Mazembe.
Now I go home to rest. This is the more important.
This is more?
Important. I go home to rest.
Thank you.
Thank you.
Huyo ni Jesus Moloko pia kisha wasili hapa katika viunga hivi
No English, no Swahili.
kidogo.
Oh, sorry, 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 sorry.
I know you know, unafanya kazi kubwa. Tell us. What's your goal after losing game against US Monastir?
So, Juma, naongea Swahili fresh.
Tutamfuata Juma.
Mimi naongea Swahili.
Ongea Kiswahili kidogo.
Mimi naongea kidogo, mambo poa mzima.
Tupe basi performance kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, Wakongo wenzenu wale.
Wewe.
Moloko, zungumza kidogo wananchi wakusikie. Eh?
Anacheza na TP Mazembe.
Ehe.
Hii machi ngumu.
Ndio.
Focus.
Kubwa. Tell us about the game against TP Mazembe.
Ah, no.
Please. Wananchi want to hear you. You good? Eh? We are here for you.
Talk anything concerning the game.
No, me problem English. Me English problem French.
France.
Yeah.
You can speak English, by the way.
Speak in French, we can understand it.
Even those. Talk anything concerning the games. Eh?
If in French or in English, you will understand.
Ah, no, please, sorry.
As a Okay, thank you.
Excuse me, sorry. Yes.
Kutoka katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja wa kimataifa wa ndege, na kama unavyolitazama hilo ni gari la Yanga African likiwa sasa linaondoka baada ya kuwapokea wachezaji wote ambao waliotoka kule katika viunga vya nchi ya Tunis kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza katika hatua ya makundi. Gari la Yanga sasa ndio hilo likiwa linaondoka baada ya kuwapokea wachezaji wote ambao walioweza kutoka katika safari hiyo ya huko nchini Tunisia. Yanga baada ya kufika hapa sasa inajiandaa kucheza mchezo wao wa duru ya pili kucheza na TP Englebert Mazembe katika siku ya Februari 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili. Baadhi ya maneno ya baadhi ya kocha wa klabu ya Yanga Africa Nasreddine Nabi ameyasema mengi sana kuelekea katika mchezo huo. Yapi hayo? Basi tuwe sote mpaka pale ambapo siku ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023. Kuna mengi ambayo Yanga wameweza kuyaahidi kwamba TP Englebert Mazembe watafanywa vibaya.